Mstahiki Meya wa Jiji Omari Kumbilamoto amelaani kitendo cha bodi ya nyama kuvamia wafanyabiashara wa mifugo ndani ya machinjio na kusababisha nyama kuharibika, kilo 500 kupotea, wakati kama nyama hizo zilikuwa na tatizo zingeteketezwa pale pale machinjioni badala ya kuzipeleka polisi.
Polisi na nikaangalia ile hali, na zaidi ya kilo 400 wafanyabiashara wamechukuliwa za nyama, na waliniambia kwamba nyuma wanateketeza eneo lile la zile nyama, lakini bahati mbaya au nzuri tukakuta ni makongoro ndo ambayo yako panachoma kwenye kituo cha polisi. Lakini kilichonisikitisha zaidi ni kwamba sisi kama viongozi wa Ikata tukushirikishwa. Wao walisema kwamba manispaa au jiji la Dar es Salaam tayari imeandaa eneo kwa ajili ya wafanyabiashara, na leo naliona eneo lenyewe hili bado halijaandaliwa. Kwa hiyo ilibidi bodi ya nyama iwe na subira, watuachie hii miezi miwili ambayo tumekubaliana mkataba na fundi tumalize, alafu wao ndio waweze kuwatoa wale vijana waje hapa.
Kilichofanyika nyama zetu, mimi kwa macho yangu nimeshuhudia nyama zinagawanwa kwenye kituo cha polisi cha Buguruni. Siwezi nikasema OCS alikuwepo au OCD siwezi kusema OCS yule OCS alikuwepo au OCD, lakini askari wote waliokuwepo eneo la kituo jana wameshiriki kugawana nyama.
Naamini kabisa askari wote walikuwa washaambiwa kabisa ile ni nyama isiyofaa kwa matumizi ya binadamu. Sasa nitashangaa sana kwamba askari tunaambiwa kwamba hii nyama inaweza ikawa na kimeta, alafu ukaenda ukawa unakata tu mishikaki ukatafuna. Mimi siamini.
Sababu nyinyi mpo. Lakini kwa swala lililofanyika jana kwamba la kukamata kilo zaidi ya 500 halafu ikateketezwa sehemu ya kituo cha polisi Makongoro na nyama yote ikawa inaondoka, hilo jeshi la polisi kupitia kituo chetu pendwa Buguruni haikuwa sahihi.